Lakini vile vile tuna waheshimiwa ambao walitiania kwenye nafasi ya ubunge, walikuwa 50, lakini leo hapa wapo wawakilishi wao 8. Hapa nitawaita mmoja mmoja kwa dakika angalau 3, basi nao waweze kumwombea kura Mheshimiwa Rais pamoja na mbunge pamoja na diwani. Nianze na ndugu Amani Mkombozi.
CCM oye! Ndugu zangu, kwa jina naitwa Amani Mkombozi, nilikuwa mgombea katika nafasi ya ubunge jimbo la Handeni Vijijini, lakini kura hazikutosha. Na kwa sasa tunaungana pamoja, tunavunja makundi kuhakikisha kwamba tunakipatia chama chetu cha Mapinduzi ushindi wa kishindo. Sasa siku ya kupiga kura, mchagueni rais makini Dr. John Pombe Joseph Magufuli na Mheshimiwa John Marco Salu na Mheshimiwa Abdalla Pendeza. Asanteni sana, chagua CCM. CCM oye!
Malinda.
CCM safi! Asante. Mimi kwa majina naitwa Miraji Malinda, na mimi nilikuwa ni miongoni mwa watiania ya kugombea ubunge wa jimbo letu la Handeni Vijijini. Sasa uchaguzi ndani ya chama tumemaliza, na sasa tunamuunga mkono ndugu yetu John Marco Salu. Niwaeleze kitu kimoja. Tunajua kwamba katika kampeni hizi watapita watu wengi na vyama vingine hata ambavyo hata havijulikani. Tunaomba tuwe na msimamo na Chama cha Mapinduzi. Lakini naomba wakati wanapita au wanaojiita nao ni wagombea, tupime mambo matatu. La kwanza, angalia chama. Vyama vingine hata majina hayajulikani. Hata akija, sisi tulikuwa 50, lakini tukachujwa akapatikana mmoja. Sasa huyu atakayepita mwingine, wewe muulize, kwenu wewe umepimwa na nani? Sawa jamani, maanake kuna wengine wanakutana okotana tu njiani. Tuache kuwaamini watu wao. Lakini la pili, angalia ilani ya chama chake. Chama chetu cha Mapinduzi kina ilani thabiti ambayo inaleta matumaini na inazidi kusonga mbele. Sasa wewe ulizia huyo mtu aliyekuja kujinadi, muulize ilani yako wewe inasemaje? Jamani, nisiongee sana, muda sio rafiki. Nashukuru sana, asante.
Mheshimiwa Diriwa.
Kabuku oye! Ndugu zangu wote wa Kabuku, leo tuko katika siku ya kampeni ya uchaguzi. Nichukue nafasi hii kusema ni kweli nilitia nia ya kugombea nafasi ya ubunge kwa mara ya pili, maana 2015 ilikuwepo. Safari hii tumekuwa wengi, tulikuwa 50. Lakini yote ilikuwa katika mchakato wa kutafuta ni nani chama kitampa nafasi ya kuweza kutuongoza. Mchakato ni mkubwa na ni mzito. Tulikuwa karibu na tundu la sindano kwamba tuko wengi, lakini anayetakiwa kupenya ni mdogo, ni mtu mmoja tu. Hatimaye chama kimefikia mahali kimeturejeshea ndugu yetu John Sallu kwa nia ya dhati kabisa. Na hapa mimi nasema ni nyumbani, lazima niseme ukweli kwamba wote kwa pamoja tumuunge John Sallu kama mgombea wetu wa ubunge kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Hii ndiyo dhamana ambayo chama imempa kwa wakati huu. Sisi wote 50 hatuna kinyongo hata hiki kimoja. Ndio maana kwenye grupu letu kila mahali tunakwenda ili kumnadi mwenzetu. Lakini lazima pia tumsemee Mheshimiwa Rais. Lakini lazima tukubali huku tulipo kwenye CCM ndiko kwenye pepo yetu. Lakini pepo ina moto vile vile. Na ndio maana hata kwenye vitabu vya dini vinaisema hilo, utakwenda mahali utafikisha mlango, bwana nenda huku, kaungue, njoo huku, njoo kwenye pepo. Kwa hiyo hata hapa tulipo tuko katika sampuli hiyo. Nataka uwape mfano mmoja tu kidogo. Kule Msambani kule, mama akitaka kumuonyesha mwanae kitu cha hatari, atangulizi mdomo, anamuonyesha kwa vitendo, maana vitendo vinatija zaidi kuliko mdomo.
Kwa hiyo anamchukua mtoto anamweka kwenye mapaja, anasogea naye mpaka kwenye moto, anachukua hiki kidole. Kwa hiyo kidole hiki anakipeleka mpaka kwenye moto kabisa. Sasa mtoto haambii kwamba rudisha, yeye mwenyewe akiukaribia moto anarudisha, anamlambisha mama. Kwa hiyo maana yake vyama vingi tunataka tuende kwenye nini? Moto. Kwenye CCM tunarudi lini? Kwenye baridi. Sasa mama anapokuwa anamuonyesha mtoto mambo yale, anampa sasa maneno, kwa sababu ni kitendo, lakini anamwambia nini na maneno. Anasema toto haya, toto haya. Yaani huku kuna moto, rudi CCM baridi. CCM oye!
Haya toto, haya.
CCM oye! Ndugu zangu wana Kabukundani, mimi kwa jina naitwa Sudi Msimbazi, niligombea ndani ya chama nafasi ya ubunge. Kwa bahati nzuri chama chetu kina mchakato. Baada ya mchakato tukampata ndugu John Marco Salu. Lakini ndugu zangu niwaambie, John Marco Salu ni injinia. Sasa ndugu John Marco Salu, mbunge unayesubiri kuapishwa, naomba nikuambie wana Kabukundani kitu wanachohitaji. Wana Kabukundani wameweza kujenga maabara pale Kabuku Sekondari, na maabara ile ina vifaa na maabara ile imeanza kutumika. Lakini wana Kabukundani hawa katika kijiji cha Chogo na kwa Mdami wamejenga maktaba mbili na maktaba hizo zinatumika. Utakapokwenda bungeni, tunaomba utuletee vifaa katika maktaba zetu zile. Lakini si hivyo tu, wana Kabukundani wamejenga vyumba vya madarasa vipatavyo 15 na sasa vipo katika hatua, vingine vipo maboma, vingine katika hatua ya kupauliwa. Wewe ni injinia, nenda ukaimalizie kazi ya wana Kabukundani iliyosalia ukishirikiana na Mheshimiwa Abdalla Pendeza. Lakini si hivyo tu, wana Kabukundani wameniambia wana vijiji vinne na kila kijiji na ndani ya vijiji vinne wana vitongoji 43, lakini umeme wa leo vijijini wana vijiji 7 tu. Sasa wewe pamoja na Abdalla Pendeza, Abdalla Pendeza utakapokuwa katika kanseli na mheshimiwa mbunge, kwa mujibu wa cheo chako wewe pia unaingia katika kanseli. Tunaomba muwapiganie wana Kabukundani waweze kupata umeme kama alivyosema katibu wangu wa wazazi. Lakini si hivyo tu ndugu zangu, nasikitika muda hautoshi, ila ninayo mengi ya kuzungumza. Nizungumze kidogo kuhusu maji. Handeni vijijini, ukitaka ukombane nao, ukitaka Handeni vijijini wakupige. Simama jukwaani halafu siwazungumzie kuhusu maji.